Tumia nafasi hii vile vile kuzungumza na wanasimba. Katika nyakati kama hizi yapo mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa na maadui zetu na wapinzani wetu, vile vile wanapenyeza ajenda zao humo ili mradi kutuvuruga. Wapo wanaosema viongozi hawafai, wapo wanaosema makocha hawafai, wapo wanaosema wachezaji hawafai, wapo wanaosema sijui kitu gani hakifai. Sasa tujitathmini sisi wenyewe wanasimba tu, hawa watu wote ambao tunasema hawafai wote tuwachukulie hatua. Simba itabaki na nani? Simba ina mchezo tarehe 9. Leo hii ukafukuza viongozi, ukafukuza wachezaji ambao tunasema hawafai, tukafukuza makocha wote, nani anakwenda kutupigania tarehe 9? Kwa hiyo tutulie, tusicheze ngoma za watu.
Utakuwa ni kiongozi wa hovyo na ajabu kabisa ukimuondoa kocha kama huyu hapa. Kwa sababu last time, so swala la kuja leo hapa kumtimua mwalimu Robertinho baada ya mechi ya Simba na Yanga ndo pale inapotaka kuja kutuaminisha kauli aliyoongea mwenyekiti Murtaza Mangungu siku ya utambulisho kwamba huyu kocha pamoja na sifa zake zote huyu tumemsajili kwa kuwa ni kiboko wa Yanga. Pengine ndo hiyo kauli ambayo leo hii hapa imemchomea utambi kocha baada ya kupoteza mbele ya Yanga Africans.
Ni Sports HQ ya EFM mpaka saa 6 kamili za mchana, na moja kwa moja tunaanza taarifa zetu kwa kutazama kile ambacho kimejitokeza kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa wapinzani wao wa jadi kabisa hapa Tanzania. Tulikuwa ni tunasubiri tu kuona kile ambacho kitajitokeza ndani ya klabu hiyo, na hatimaye jana mambo yakajitokeza na klabu ya Simba ikatoa taarifa kwa umma, taarifa ambayo inasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira Goncalves do Carmo maarufu kama Robertinho. Lakini vile vile anasema tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Corneille Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Na taarifa hiyo imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Samba Loketo kaondoka.
Taarifa kamili ndio hiyo.
Ise.
Mambo ndio hayo.
Simba kumekucha.
Kabisa kabisa.
Kipigo cha dhidi ya Yanga kimefukuza kocha. Nafikiri kabla ya kwenda kuwatazama, si ndio? Kuwasikiliza wahusika.
Ya, tuanze moja kwa moja kulitazama hili kwanza la taarifa hii.
Sawa. MC Paul, nikitupa pasi kwako kwa hiki ambacho kimetokea ni kwamba Simba imeshindwa kudhihirisha ukomavu wake hasa kwenye management baada ya kipigo na kuanza kufukuza kocha, na mpaka hivi sasa inaonekana moja haikai wala mbili haikai.
Kukosa ukomavu kwa sababu matatizo yaliyopo ndani ya Simba Sports ni endelevu na halijaanza kuzungumziwa leo ama kesho. Sema tu ni kwa vile huu mzigo au tunasema gari imekuja kuharibikia pabovu mbele ya mtani wake na kichapo kimekuwa kikubwa. That's why uongozi umeamua kupita na ajira ya mwalimu. Lakini ukiangalia mwenendo wa Simba na performance nzima ya kocha kama kocha, the way ambavyo amemanage club kwa takriban mechi 26 za ligi kuu pasipo kupoteza mchezo wowote kabla ya siku ya majuzi mbele ya mtani wake, ni dhahiri kwamba wameamua kujiepusha wao viongozi na lawama za wanachama na mashabiki na kuamua kuelekeza mzigo kwa kocha kama vile yeye ndiye ambaye alfa na omega ya matatizo yote yaliyotokea siku ya Jumapili. So kwangu mimi limekuwa ni jambo la kumtoa Robertinho kama mbuzi wa kafara.
Kiungo mkongwe katika ile ambalo amelisema MC Paul, unakubaliana nalo? Inawezekana kuwa na mtazamo tofauti. Viongozi kazi yao hasa ni nini kwa club? Na hili ambalo wamelifanya ilikuwa ni lazima wafanye hivyo kutokana na hali halisi ya mwalimu na namna ambavyo Simba wameendeleza kupata matokeo ambayo hayaridhishi ndani ya klabu yao.
Unajua wanasema uondo wa ngoma uingie ucheze. Alafu kuna misemo mingi nasema siri ya mtungi aijuae kata,
Aijua kata.
Kata ya.
sio? Robertinho ametolewa na ameondolewa na viongozi wa Simba ambao wameweka kwa sababu ya timu yao. Wao wanafahamu kwa nini wamemuondoa Robertinho.
Sisi wengine tunazungumza kwa mujibu wa kile ambacho tunakiona katika mazingira, mitazamo ya nje.
Mtazamo wa nje.
Na kuna msemo mwingine unasema coaches are hired to be fired.
To be fired.
Makocha wako kwa sababu pia ya kufukuzwa. Alafu mimi na msemo mwingine naongezea nasema makocha waoga wanabaki, yani wanaondoka, wachezaji wanabaki.
Wanabaki.
Unaona? Kuna siku hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kwamba hata ufanyeje, the winner of everything kwenye team itabaki kwenye benchi la ufundi. Kwa sisi tumekupa majukumu uweze kuhakikisha kwamba unafanya muunganiko wa timu yetu. Kwa hiyo kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakosekana, either tunakupa 100% ya mahitaji yote, either tunakupa nusu, lakini kazi kwako tumekupa majukumu hili liweze kufanikiwa. Sasa misemo mingine inayokuja, huyu katolewa kama mbuzi wa kafara, huyu kafanyaje, yote inakuja kwa sababu tu kwamba kila mmoja anawaza kile ambacho anafikiria kwamba inawezekana huyu hakuwa na kosa. Lakini mwisho wa siku kumekuwa pia kuna kilio cha muda mrefu, timu haichezi vizuri. Hao mashabiki wa Simba wamelia sana, kocha tukuelewe, umeona bana. Lakini bahati mbaya mpira una mambo ya ajabu, mtu yule yule anaweza kuja kubadilika. Huyu katolewa tu mbuzi wa kafara. Viongozi wana concern. Yes, of course, hata viongozi wako na concern kwenye jambo hili, kwa sababu ni wao ndio wameshika ule mpini, hauwezi kuona kitu kingine ambacho kinaendelea. But ukiwa mtu ambaye unafanya research, ukiangalia ndani, ukipita ukapenya huku na huku, utapewa taarifa, utasema bana, hapa kuna 1 2 3 4 5. So in reality ndani hakuko shwari. In reality ndani hakuko shwari. Labda nichukue neno moja dogo tu la mwisho la MC Paul kwamba bahati mbaya yani mbuzi amefia sehemu mbaya.
MC. Sasa mbuzi amefia kwa muuza supu.
Usielewa kwa muuza supu. Sasa na maana kile kipigo kwa mtani kiukweli kilikuwa ni kipigo kikubwa sana, lakini hakikuwa kipigo tu kwamba cha bana pupu, hapana, kilikuwa ni kipigo na swag. Yaani unapigwa halali, unapigwa yani na swag.
Au kifupi unasema kipigo halali.
Yaani unazidiwa kwenye kila hali. So nadhani kulikuwa kuna yani kuchanganyikiwa kwingi sana kwenye matukio hayo.
Hivi kuna kupigwa alafu ukawa una enjoy boli.
So nadhani au unapigwa unasema wewe unanipiga kweli na nitandika kweli.
Sawa.
Sawa, Wilson, ningependa kusikia kwa sababu nimemsikia MC Paul pamoja na Kiungo Mkongwe. Wakati wa nyuma, wakati Simba haichezi vizuri, mashabiki wa Simba walipiga sana kelele juu ya mwalimu. Yaani walikuwa wanatamani mwalimu aondolewe kwenye timu. Lakini uongozi wa Simba hata kupitia kwa CEO alitoa kauli akisema uongozi wa Simba una imani na mwalimu Robertinho na ni mwalimu mzuri. Ahmed Ally alikuja hapa akasema ni mwalimu bora kabisa Afrika na atawapa ubingwa msimu huu. Uongozi walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kumback mwalimu, kuwa naye mwalimu, wakati mashabiki wanaona kabisa huku tunapokwenda sio. Na hiki ambacho kimetokea cha goli 5-1, inawezekana mashabiki walikuwa na kiota mapema kwa namna timu yao inavyocheza, huku tunapokwenda kuna siku moja tutakuja kulia pamoja. Sasa leo mashabiki wanapogeuka na kulaumu uongozi, wanahoja kwa sababu wao walianza kupiga kelele juu ya mwalimu toka nyuma huko, lakini viongozi walikuwa wanamback mwalimu. Leo viongozi wanamtoa mwalimu, lakini mashabiki wanapoongea sasa, nyinyi viongozi ndio mtoke, watu wanaona viongozi wamepatia maamuzi ya kumtoa mwalimu. Inawezekana viongozi walichelewa kufanya haya maamuzi, leo wamesubiri mpaka kipigo cha goli 5-1 ndio wanakuja kuona kitu ambacho mashabiki walikisema toka mapema.
Oh, unajua mwisho siku football ni results oriented industry. Yes, ni kiwanda ambacho ni cha matokeo zaidi. Na kwa Robertinho of course matokeo yalikuwa yanamlinda kwa takwimu ambazo yuko nazo. Yaani kama unapanga kumfukuza Robertinho itakuwa ni kwa sababu ipi? Usielewa? Kwa sababu so far alikuwa hajapoteza mechi. Kipigo hiki cha tano manake ndio mechi ya kwanza ambayo Robertinho anapoteza.
Anapoteza.
Usielewa? So kwa management, yani kama mnaamua kumfukuza kocha, ina itakuwa ni kwa sababu gani? Usielewa? So nafikiri hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Pamoja na kelele hizo za mashabiki ambazo wamekuwa wakizungumza kila siku kwamba timu haichezi vizuri na haichezi vizuri in comparison na nani? In comparison na wapinzani wao wa jadi
Yanga.
Ambaye ndo kaja kumpiga 5.
ambao ndio wamekuja kumpiga tano.
Kwa hiyo walikuwa wanahoja.
Umeelewa?
Mashabiki wakati ule walikuwa wanahoja.
Ya kusema kocha no, wao
Licha kwamba timu inapata matokeo.
Mara nyingi kusikiliza yalikuwa ni malalamiko kwamba timu yao haichezi vizuri, lakini sifikiri kama alifikia sehemu ya kusema naye basi kama vipi kocha tumfukuze, lakini malalamiko ya kwamba bwana timu yetu haichezi vizuri yalikuwepo, na ambao so far wanasema kwamba bana, inawezekana shida sio makocha tu, pengine shida inawezekana iko somewhere else, sio kwa sababu katika hii misimu miwili hapo Simba umeshakuwa na permanent coaches wanne ndani ya hii misimu miwili, permanent coaches wanne, sawa, ambako upande wa pili tuseme wamekuwa na coaches wangapi? Wawili, kwa maana ya Young Africans, sio?
Yeah.
Na hawa makocha wanne maanake ilifika hatua wakaachana na Simba
wao wenyewe.
Sio, umeelewa? Sasa kuna ambao waliachana nao kwa sababu walipata ofa nzuri somewhere else.
Wakaondoka, eh.
Mtu kama Sven alipata ofa nzuri sehemu nyingine tofauti na kile ambacho Simba walikuwa na wana uwezo wa kukiofa. Sawa, lakini some of the coaches viongozi wameamua kuachana naye, umeelewa? Sasa hawa makocha wanne, lese labda kocha mmoja, wanabaki hawa makocha watatu ambao viongozi wameamua kufanyaje, labda kuvunja mkataba. Wanasemaga tumekubaliana kwa makubaliano ya pande zote mbili kwa bwana, ndoa yetu ishie hapa, Sisi shughuli yetu ishie hapa, sawa.
Bas.
Manake kwenye wakati huo as a management, sawa, mna admit kwamba bwana mlikosea kumpa kazi huyu kocha, sawa. Sasa makocha wanne, manake viongozi wamekosea mara nne, yani wameadmit mara nne kwamba tulikosea, yani tulikosea kwa Sven, tulikosea kwa Pablo, tulikosea kwa Zoran Maki, nao tumekosea tena kwa Robertinho.
Pierre Chante. Robertinho.
Yani hiyo ndio message ambayo unaipata kwamba viongozi wana admit kwamba tulifanyaje, tulikosea. Sasa haiwezekani kukosea huku kuwe kwingi kiasi hiki alafu isifike sehemu mkakaa na nyinyi mkaanza kujievaluate kwamba pengine inawezekana sisi kuna somewhere hatufanyi sawa sawa.
Lakini Wilson, kwa hapo hapo kabla hujaondoka, ni kweli Simba ilikuwa inacheza mpira mbovu chini ya Robertinho kwako unavyotazama?
Unajua sometimes pia kusema mpira mbovu wakati mwingine pia ni subjective, eh?
Okay.
Unajua yes, ni subjective, lakini ambacho hasa ulikuwa unakiona ni kwamba sawa, unajua kuna ile tunasema timu inafika kwenye blowout.
Yeah.
Yani kuna wakati timu imewaka, unajua eh? Sasa sometimes kuna baadhi ya timu inaweza kuanza kuwaka tangu mwanzoni mwa msimu, na hii mara nyingi inategemea na namna ambavyo mlijiandaa kwa maana ya pre-season. Yani msimu umeanza, yani gari limewaka, yani unajua mtu akiingia na kama Young Africans walivyoanza, unajua mtu akiingia amekula dala, unaangalia intensity, unajua movement ya wachezaji, chemistry kiwanjani, namna ambavyo watu wanapasiana, umeelewa? Yani vitu vingi vinafanyika, unaona timu inavutia kwenye namna ambavyo inacheza, na kuna baadhi ya timu ambazo ile blowout sio au ile moto kuwaka inaweza ikafika labda katikati ya msimu au labda baada ya mechi 10, 15. Sio, umeelewa? Sasa hii ndio ilikuwa inaleta tofauti baina ya Young Africans na Simba.
Sawa. Sawa, kiungo mkongwe, ukitazama kwa Simba tuna ambavyo wameanza kuwa na makocha wao mpaka leo hii tena wanakuja wanaachana na Robertinho. Misimu 7 makocha 8. Kuna afya kwa klabu?
Ili sio kwamba linatokea Simba peke yake. Unaweza kukuta hao imeshatokea Azam, nadhani tunaonaga hata hizo klabu kubwa, sijui Ahli, Zamalek, yani hizi yanatokea hayo. Japo unaweza usifuulize kiasi hicho. Sasa shida iko sehemu moja kwamba unajua wakati mwingine unakuwa umeset standard ya kuweza kufika eneo fulani, sio? Baada ya kuset ile standard, mtu anayekuja ile standard unaiona kama inashuka chini. And that's why uliweza kuona kulikuwa kuna kelele. Inawezekana hakuna afya. Ukweli kwamba hakuna afya. Always mwalimu anapewa nafasi ya kufanya, lakini unajaribu kuangalia, unatoa time. Ujiulize swali, mwalimu ameingia lini? Mwalimu kaingia Kwenye half ya season iliyopita. Kama niko sahihi.
Ndio, Januari 2023 ameingia.
Ni half ya season. Na mimi na msemo wangu mmoja nilikuwa nimefanya research kuona ya kwamba Simba wanapokuwa na mwalimu, anapoingia mwalimu half season, mwalimu yule anapokuja kuanza na timu kwenye pre-season hadumu. Yani ukiangalia tendency, ajaribu kuangalia wenzangu wataangalia tendency, walimu hawa walikuja kwenye kipindi gani na ambao wameingia katikati ya msimu baadaye wakapewa nafasi ya kuanza na msimu na timu, wangapi walifanikiwa? Hiyo ni swala ambalo, hiyo ni homework. Yeyote anayesikiliza Sports HQ, wote wana Simba wanaofahamu, wana michezo wanaojua, sio, umeelewa? Sasa swali lako linasema ni afya, inawezekana ikawa afya, inawezekana sio afya. Kwa nini ni afya? Ni afya kwamba tukae na watu na huyu ili aweze kukaa muda mrefu, lakini tunakaa muda gani? Do we have time ya kukaa muda huo? Wakati sisi tumeset standard yetu hii, kwa hiyo hatuna muda, tunaendelea kubaki na lile la pili kwamba hapana, inawezekana lina afya, kwamba hebu turekebishe hii hali mapema sana. Lakini unarekebisha hali katika wakati gani pia, kwenye mazingira yapi? Lakini bado tuende mbele, turudi nyuma. Timu ikishinda yetu wote na ikifungwa itabaki kuwa ya mwalimu, kwa sababu yeye ndio anakaa na wachezaji kila siku, yeye ndio anaishi mentality za wachezaji, yeye ndio anaishi ile mbinu na ufundi wa timu, yeye ndio anaishi kila kitu kwenye ile timu. Kwa hiyo sisi tukikaa pale, hata inapopangwa timu, ndio maana unaweza kukuta mtu kumwambia mpange fulani, anakuambia wewe ulikuwepo mazoezini, mimi sikuwepo Umeelewa?
Inakuwa ni kazi ya mwalimu.
Kwa hiyo hili ni jukumu la kwake. Kwa hiyo huwezi pia kulikwepa. Haina afya, basi kaa na mwalimu, tengeneza, waambie wanachama wako, sikiliza, sisi tunajenga timu kwenye kipindi cha misimu hii miwili mitatu, si umeelewa? Mwingine anaamua kutumia nguvu, tunasema hapana, hebu acha nikae na yeye mwalimu. Hiyo mwalimu Nabi, kwa mtu anayekumbuka, alikaa na Yanga muda gani?
Misimu miwili.
Misimu miwili Na nusu.
na nusu.
Ni misimu miwili na nusu.
Miwili na nusu.
Kweli?
Aliingia nusu msimu akamaliza, uliofuatia akachukua ubingwa, then uliofuatia tena akamaliza.
Na kuna msimu alipita wa taabu sana.
Alikuwa na misukosuko, yani kila siku nini zile begi yake alikuwa kwenye
Yuko standby.
Yes, kwa standby.
Kuna wakati viongozi walifika hatua wanataka kuondoa kabisa. Mashabiki nao wakaja juu kwamba tunamtaka bado.
Umeona bana?
Yaani
Msimu uliopita mara baada ya kuangushwa kichapo na Al Hilal ya Sudan.
Sasa Umeona bana?
Yes.
Sasa kuna baadhi ya maeneo mazingira wanasema mimi huku siendi. Kwa hiyo viongozi wa Young Africans wakabaki na msimamo wao. Lakini swali ni moja, mwalimu anaondoka tu, sababu ni nini? Tumeshaanza kujua kwamba timu ilikuwa icheze vizuri. Tunafahamu kwamba timu bado ilikuwa kwenye standard ya Simba, haikuwa iko setup vile. Hilo ni moja. Lakini pili, ndani kwa nini timu inaondoka? Kuna nini zaidi ambacho kinamsababisha pia mwalimu kuondoka? Sasa pale ndio unapokuja kutafuta mwalimu ameondoka kwa sababu gani? Sasa sisi ambao tumepita pita tunachimba chimba, ndio unapokuja pale, wakati naangalia pale katikati sasa hivi najaribu kusubiri kuona kwamba tutakaporudi tuone kwamba
Uende kuangalia katikati.
Muhimu.
Tuende kuangalia katikati. Baada ya hapo tuangalie huku tulikochimba.
Unajua hili swali linakuja pale ambako wanasimba hivi sasa wanasubiri kuona nini ambacho kitaenda kujitokeza mara baada ya huyu mwalimu wa muda na huyu ambaye atapatikana mwalimu mkuu, mambo yatakwenda namna gani?
Basi labda sisi tuangalie tulichochimba, wenzetu tumechimba, Tuje nacho.
Mmechimba kumbe.
Angalia katikati.
Kuna sababu zaidi.
Muhimu sana.
Kiungo mkongwe, ulikuwa unajibu swali la Tunu ukaibua vitu vingi. Moja ukasema ni wakati mwingine walimu wanatimuliwa. Tumeona kwa mfano walimu wengi wametimuliwa Simba na hata vilabu vingine, wanakuwa na target zao, wanaangalia mwalimu hawezi kufika ama, lakini ukiangalia Robertinho msimu huu toka ameanza amefungwa mechi moja na Yanga. Ukizungumzia kwenda kwenye ubingwa wa ligi kuu yuko vizuri mpaka sasa, mechi moja na Yanga. Lakini ukija kwenye ligi ya mabingwa Afrika kaipeleka timu hatua ya makundi, maanake anakwenda kwenye hatua ya makundi, umeelewa? Yaani yuko hapo kwenye huo ubora. Kama ni malengo ya Simba ya kwenda nusu fainali, safari ilikuwa bado inaendelea. Kama ni malengo ya Simba kupata ubingwa ambao Yanga walikuwa nao, alikuwa hajapoteza mchezo wote, kaja kupoteza dhidi ya Yanga. Labda inawezekana kwa Simba kupoteza kwa Yanga pia ni moja ya malengo yao ambayo wameona kwamba Robertinho akashindwa.
Nimeona maelezo marefu sasa sijaelewa.
Nani ulikuwa unatoa maelezo yako yote kwenye hali jinsi ilivyokuwa kutoka mwanzo mpaka nyuma.
Wakati unajibu Ndio maana nikasema wakati unajibu swali la Tunu ulisema timu nyingi zinabadilisha walimu kwa sababu zinakuwa na mtazamo wao kwamba wataka kufika pale. Sasa Robertinho msimu huu, kwa sababu kabla ya kuchimba huko uliposema nakuja kuchimba, lakini Robertinho msimu huu mpaka hapo alipo alikuwa hajapoteza mchezo wote, kafungwa na Yanga tu. Robertinho kaipeleka timu nusu finali hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Yaani kama ni kwenda anakwenda sawa sawa.
Labda ukiniruhusu mimi hapo ni muingilie kiungo mkongwe.
Karibu sana MC. Karibu, karibu.
Awali nilisema kwamba mimi nahisi kama vile kocha ameangushiwa tu zigo la lawama, sababu wakati anaajiriwa na anatambulishwa pale siku anafanyiwa utambulisho, alipewa malengo yake kuweza kuchukua ubingwa wa Tanzania, alipewa malengo kuweza kufika nusu fainali ya Champions League.
Hakuchukua vyote hivyo.
Ambapo kwenye ubingwa wa Tanzania tayari wakati anakuja Young Africans walikuwa wameiacha Simba kwa point kadhaa zisizopungua 5. Lakini tangu yeye ameingia Young Africans chini ya Mwalimu Nabi, Young Africans chini ya Mwalimu Gamondi, Young Africans haina jumla points nyingi ambazo wamezikusanya compare to zile za Simba walizozikusanya chini ya Mwalimu Robertinho. Yaani Robertinho tangu ameingia Simba Sports, hapana klabu yoyote ndani ya Tanzania ambayo imekusanya alama nyingi kumzidi zile ambazo Mwalimu Robertinho amezikusanya ukijumlisha za msimu uliopita na msimu huu hapa. So kwenye lengo namba 1 la msimu uliopita alishindwa kuchukua ubingwa. Je, kwa sababu ya yeye kushindwa kufikisha tageti zake? Tangu ameingia amekusanya points nyingi kuliko Young Africans. Kilichomnyima ubingwa ni nini? Kazi mbovu ambayo ilifanyika kabla ya yeye ujio wake. Tayari mnyama alishaachwa gap kubwa na Mwananchi.
kwa kina Zoran hapo.
Yes.
Mpaka nakuja Mgunda.
Pamoja na Mwalimu Mgunda. Tayari wananchi washatanua gap kubwa. So chini yake yeye hakukuwa na lawama. Come to this season, mpaka hivi sasa Young Africans wanaongoza ligi mbele ya Simba Sports kwa tofauti ya alama 3. And mind you, mnyama na game moja bado mkononi. Ina maana kama angecheza mchezo wake wa kutai na kama angepata matokeo still angekuwa on par, angekuwa po level na Young Africans. So tukianza kwenye lengo namba 1 la kurudisha ubingwa ambao mnyama ameukosa kwa misimu miwili, alikuwa bado yupo on course, alikuwa bado yupo kwenye mwelekeo sahihi wa kwenda kutimiza hilo lengo. Lengo namba 2, nusu finali ya Champions League.
Ndio.
Kumbuka mara mwisho Simba imefika nusu finali mara moja na mwisho ikiwa inaitwa klabu bingwa, ambapo itakubidi urudi nyuma miaka 49 iliyopita mpaka mwaka 1974. Ni viongozi wangapi wa Simba na kwenye kamati ya utendaji ambao walikuwa wamezaliwa kipindi hiko? Tutakuja kujadili kwa siku nyingine. Tangu mfumo wa Champions League umeingia, ligi ya mabingwa, Simba hajawahi kufika nusu finali. Anaisha robo finali, amekuwa akitolewa Champions League na Confederation. Last season Simba ya Mwalimu Robertinho inaenda kukutana na bingwa mtetezi wa Champions League Wydad Casablanca, ambao ndani ya kikosi chake kuna wachezaji watatu waliotoka kuipeleka Morocco nusu finali ya World Cup, timu ya kwanza ya Afrika kufika nusu finali ya World Cup, ambao vile vile ndio klabu bingwa mtetezi ikiwa na kina Mohamed Jabrani, akina Mohamed Atia Allah, wanaenda kukutana na Simba. Wanatoka 1-0 hapa, mnyama anashinda, mnyama anaenda kupoteza 1-0 kule. Simba anatolewa kwa matuta. Utakuwa ni kiongozi wa hovyo na ajabu kabisa ukimuondoa kocha kama huyu hapa. Kwa sababu last time mnyama amefika kwenye hatua hadi kufikishana kwenye hatua ya penalty kwenye michuano mikubwa, itabidi urudi hadi 2003 alipokutana tena na bingwa mtetezi. So trend ya matokeo kwa kocha ilikuwa ni nzuri. Then come to this season ameshafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. So kwenye issue ya ubingwa bara hakuna mahali ambapo moja kwa moja unaweza kumtia kocha Singi. Kwenye Champions League kama sio issue ya penalty ambazo mara nyingi tunasema ni bahati nasibu, Simba msimu uliopita angekuwa nusu finali. So swala la kuja Lui hapa kumtimua mwalimu Robertinho baada ya mechi ya Simba na Yanga ndo pale inapotaka kuja kutuaminisha kauli aliyoongea mwenyekiti Murtaza Mangungu siku ya utambulisho kwamba huyu kocha pamoja na sifa zake zote, huyu tumemsajili kwa kuwa ni kiboko wa Yanga. Pengine ndo hiyo kauli ambayo leo hii hapa imemchomea utambi kocha baada ya kupoteza mbele ya Young Africans kwa mara ya kwanza.
Sawa. Katika hili Wilson Oruma tunaweza tukatazama pia katika swala tu zima la kumfunga mtani. Unajua Young Africans amepoteza mbele ya Ihefu. Kuna kitu chochote ambacho kiliongelewa? Hakuna. Lakini limekuja swala la Simba Kufungwa na mtani ndio haya yote yanajitokeza.
Goli ngapi?
Sio tu kufungwa na mtani.
I mean
Sio tu kufungwa na mtani.
Unakufungwa pia bao nyingi.
Simba kachukua 5.
Kachukua 5. Kwa hiyo yani kwa tamaduni za soka la Tanzania, Simba na Yanga, hiyo ni kawaida kabisa.
Yani Yes, hii ni sababu tosha ambayo inaweza kumfukuza kocha.
Kabisa.
Na unakumbuka wakati mwenyekiti Murtaza Mangungu anafanya kampeni ya uchaguzi. Mmoja kati ya vitu ambavyo aliahidi kwenye uchaguzi kwa wanachama ili iwe sababu ya yeye kuchaguliwa. Sawa. Alisema atamfunga Young Africans. Sio, unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa kiasi gani. Yaani MC Paul alikuwa anazungumza kuhusiana na malengo ya Simba ya kuhusiana kuchukua ubingwa wa ligi, kufika nusu finali ya Champions League. Kwenye hayo malengo inabidi ongeze lengo la tatu, kumfunga Young Africans.
Ndio lile swali langu sasa umelijibu.
Yes, yani
Swali langu lilikuwa je, kumfunga Simba kufungwa na Yanga ni moja ya malengo ya viongozi wa Simba.
Yani Yanga kumfunga Simba, Simba kumfunga
Ikitokea umefungwa.
Yanga, yani inaenda kwa pande zote mbili.
ni moja kati ya vipaumbele vya hivi vilabu kwenye msimu. Wakati nakuja hivi, nakuja ofisini, nimepanda na ndugu zangu fulani hivi. Sawa, mke wake, yani mke na mume. Unaelewa? Mmoja mnyama, mmoja Young Africans. Sasa wakati tunaendelea na safari, shemeji akaniambia, shemeji wewe acha tu. Yaani hapo hapo unavyoona yani.
Shemeji mke mume. Mke mume.
Mke. Anasema yani leo ndo tumeanza kuzungumza vizuri. Yaani anasema tangu juzi ilifika hatua inabidi na mimi nianze kujifanya na mimi ni Simba. Yaani hata ushindi wangu wa kumnyuka mtani 5 sikusherehekea vile ambavyo mimi nataka. Kwa sababu mzee hali yake ilikuwa ni mbaya. Sio, umeelewa? Sasa hiyo inakupa picha. Na hii sasa inakwenda mpaka kwa viongozi, unajua. Kwa sababu viongozi pia ni mashabiki. Umeelewa? Ni mashabiki, they've got families.
Ndio.
Umeelewa? So ni jambo kubwa, yani ni jambo kubwa kwa timu kama Simba, kwa timu kama Yanga, ni sababu inayotosha kumfukuza mwalimu.
Sawa.
Kabisa. Na inapokuja swala la kumfunga mtani, ndio ile unasema hata usipochukua ubingwa, lakini si nimekutandika. Na Young Africans tayari ana hiyo kitu kwa sababu tayari kashampa 5. Kwa lolote litakalokuja kutokea huko mbele, tulikupiga 5 mzee wangu. Kwa hiyo yani huu Simba na Uyanga ambao upo unaendelea kuchukua hatamu kweli kweli, na nadhani ndio tunakwenda vile ambavyo soka letu linahitaji hivyo. Na habari njema kutoka Halotel kama ambavyo nilikuambia awali kuhusiana na app hiyo ya Halotel, lakini kuna line pia za Unibank ambazo unapaswa kujisajili na upate line hiyo ya Unibank ili wewe kama mwanachuo uendelee kuenjoy na kupata burudani wakati wote, kwa sababu kuna ile pesa ambayo unapata ama muda wa maongezi wa 1500 bure kabisa kila mwezi. Kwa hiyo wewe mwanachuo unaangalia sasa mtelezo huu utautumia kwa namna gani, kama utanunua bando la internet, kama utanunua salio kwa maana ya kupiga ama SMS, ni wewe tu mwenyewe utaamua kile ambacho unataka kukitumia kwa wakati huo. Kwa hiyo fika kwa mawakala au maduka ya Halotel karibu yako ukiwa na kitambulisho cha NIDA na utambulisho wa chuo unachotoka, ili uweze kurahisisha maisha yako mwanachuo ambaye unatusikiliza kwa sasa, ili uweze kupata line ya Unibank ukiwa na kitambulisho cha NIDA na utambulisho wa chuo unachotoka. Hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa, vigezo na masharti kuzingatiwa pia.
Nasi kwa kipindi hiki chote cha zaidi ya miezi 11. Amefanya kazi nzuri sana, amekuwa na rekodi nzuri sana na tangu amejiunga nasi, lakini matokeo ambayo yametokea juzi yamepelekea moja kwa moja uongozi kufanya maamuzi ambayo tumefanya. Linapotokea shida lazima uangalie ni kwa namna gani unatafuta ufumbuzi ili kuelekea katika mechi ijayo. Kwa hiyo katika miongoni mwa maamuzi ambayo tumeyafanya ili kuirejesha Simba katika makali yake basi ni kuachana na mwalimu wetu Robertinho pamoja na kocha wa viungo Mnyarwanda Cornel Hategekimana, ambao kwa ridhaa za pande zote mbili tumeamua kuachana nao kwa maslahi yao na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo basi Simba itakuwa chini kwa muda ikiongozwa na aliyekuwa kocha magolikipa ndugu yetu Daniel Cadena Mhispania huyu, pamoja na Selemani Matola. Selemani Matola amekuwa na Simba katika maisha yake yote na ni mkuu wa programu za vijana za Simba Sports Club, lakini kwa hali ambayo inaendelea hivi sasa tumemrejesha kuja kuongoza jahazi katika mechi ambazo ziko mbele yetu. Lakini wakati huo uongozi ukiendelea na mchakato wa haraka wa kutafuta mwalimu pamoja na mtaalamu wa viungo kuja kuendelea na majukumu yao. Ningetumia nafasi hii vile vile kuzungumza na wanasimba. Katika nyakati kama hizi yapo mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa na maadui zetu na wapinzani wetu vile vile wanapenyeza ajenda zao humo ili mradi kutuvuruga. Wapo wanaosema viongozi hawafai, wapo wanaosema makocha hawafai, wapo wanaosema wachezaji hawafai, wapo wanaosema sijui kitu gani hakifai. Sasa tujitathmini sisi wenyewe wana Simba tu, hawa watu wote ambao tunasema hawafai wote tuwachukulie hatua. Simba itabaki na nane? Simba ina mchezo tarehe 9. Leo hii ukafukuza viongozi, ukafukuza wachezaji ambao tunasema hawafai, tukafukuza makocha wote, nani anakwenda kutupigania tarehe 9? Kwa hiyo tutulie, tusicheze ngoma za watu. Linapotokea tatizo usikimbilie kutatua tatizo, fanya kwanza tathmini, ujiridhishe wapi panavuja ili uje utatue tatizo ukiwa umejiridhisha. Kwa hiyo wana Simba tutulie hivi sasa. Makosa yameshaonekana, mapungufu yameonekana, lakini iko namna ya kutatua zaidi, ukizingatia tupo katikati ya mapambano. Ingekuwa ni mechi ya mwisho pengine ya ligi ndio ungesema sasa huyu toka, we nenda, we nenda, we nenda, lakini tumecheza siku ya Jumapili na Alhamis, yani siku tatu baadaye tuna mechi nyingine. Hata maamuzi yanapaswa kuwa maamuzi ya busara zaidi yatakayotusaidia kuchukua ushindi katika mchezo unaofuata.
Huyo ni afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza hapo, akianza na taarifa yao ambayo wameitoa hiyo jana kuachana na walimu hao, lakini akaja pia akaweka mambo sawa sawa, kwa maana kama kutuliza hali.
Na nimeona ameongea kwa nidhamu kweli.
Yes, ameongea kwa ustaarabu mkubwa kabisa.
Nidhamu ya hali ya juu.
Kiungo, umemsikia Ahmed Ally na namna tu ambavyo hapo mwisho ni kama ushauri ambao anautoa pia kwenda kwa viongozi wenzake ndani ya klabu hiyo kwamba watulie, wasije wakafanya vitu ambavyo havieleweki.
Kwanza sorry, kabla sijaenda mbele, kocha striker wa zamani wa Simba David Mihambo anasema, anajiuliza swali, why kocha asifukuzwe, yaani asifukuzwe kwa sababu ya records?
Ndio.
La hasha, kama timu ina perform vibaya, timu ina perform vibaya, kocha anatakiwa aende. Kwa hiyo timu imepoteza uhalisia. Ni striker wa zamani wa Reli Morogoro, lakini na Simba, David Mihambo.
Okay.
Na mimi nachukua kauli yake na ionyesha na kauli ya naonyesha kilichotokea katika msimu ambao unakumbuka Madrid Wilson, ambao anamfukuza Fabio Capello.
Yeah. Yes.
Timu imechukua ubingwa lakini Fabio Capello watu wana Real Madrid football haipo, na anasema akawaambia, na aliwaambia kabisa, akawaambia hivi kama maneno ya objective, akawaambia hivi kwamba mjachukua ubingwa wa ligi ya miaka mingapi hapa? Misimu kadhaa. Sasa sikilizeni, fungeni midomo yenu. Acha nikishachukua ubingwa nikimaliza niondoke zangu. Na amechukua ubingwa, boss akamwambia safari imekukuta kwa sababu huna chochote. Walitoka kina Vicente Del Bosque kwa sababu hiyo pia. Sasa anaondoka mwalimu, lakini lazima pia tufanye tathmini ya siku za nyuma. Ni kweli tunakubaliana kama Simba ilikuwa imepoteza uhalisia wake ndani ya uwanja. Ni kweli Simba ilikuwa inashinda kwa bahati. Ni kweli Simba ilikuwa inashinda haivutii. Haya yote nadhani ni kuwepo. Na kila siku ulikuwa tunapiga kelele. Na wanachama na wapinzani wa Simba walikuwa wanapiga kelele. Lakini Robertinho amekaa muda gani na Simba? Wakati wa maandalizi. Pre-season every huko nyuma watu wanasema, sio mimi, maneno yangu, wataalam, ukikosa pre-season ya maana hauwezi kufanya kitu. Simba ilianza kuharibu kuanzia kwenye pre-season. I believe that. Huyu mwalimu
Haya ni makosa sio ya mwalimu, lakini haya ni makosa ya viongozi sasa.
Simba ulianza kuharibu kuanzia kwenye pre-season.
Pre-season Pre-season inasimamiwa na nani?
Makosa ya viongozi lakini hapo.
Pre-season inasimamiwa na mwalimu, mwalimu wa viungo na kila kitu. Sasa mwalimu kakaa kwenye timu, kuna kipindi kwa muda mrefu hayupo, yuko Brazil na nini. Kwa hiyo kama ni tathmini ya mwalimu kwamba kafukuzwa, kwa nini mwalimu wakati hawa hawana uhakika na qualifications zake kwa ajili ya vyeti na kila kitu? Mwalimu amekuwa hayuko na timu katika kipindi cha wiki majuma yasiyopungua mawili mpaka matatu kwenye maandalizi ya timu. Timu imekuja,
Kiungo mkongwe kwenye maandalizi ya timu, samani, kwenye maandalizi ya timu baada ya kutoka pre-season, kocha alipowasili tu hapa alisema alikuwa na kundi ambalo kafanya nalo pre-season, alikuwa na kundi lingine ambalo lilichelewa pre-season, lakini sasa hana uwezo huo. Kwa hiyo anakuja kujaribu kuunganisha hayo makundi mawili. Ndio kitu alizungumza mwalimu baada ya kutoka pre-season. Sasa kama wale wachezaji wengine walichelewa, huo ni uongozi.
naomba niendelee tu kwamba kuna majuma mawili hapo matatu nadhani karibia majuma mawili na nusu mwalimu hakuwepo katika timu. Nadhani unakumbuka ni pre-season alikwenda Brazil. Sio?
Uongozi ukatoa taarifa ameenda kuhuisha leseni yake.
Kufanya ameenda kuhuisha leseni yake. Na kitaalamu nasema tuliopita kwenye kozi za walimu, unapopoteza mazingira namna ile kwenye pre-season ina maana umefeli.
Yeah.
Ukipoteza tu ni mwelekeo katika pre-season. Kama uongozi ulipeleka timu kwa mafungu, kama uongozi ulipeleka timu katika misingi ambacho pasipo kujali taratibu na ratiba za mwalimu, na wenyewe pia una concern. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kuwajibika na kile ambacho alikifanya. Sijui umeelewa? Ndio maana nikasema ukiangalia ufanye research uone ni kitu gani kilitokea. Hawa sisi tunamwajibisha yeye. Yeye ni mtu wa kwanza. Baki watu wa pili kuwajibika ni yeye. Humo humo ndani kuna tukio limekuja, anasema kwamba kuna syndicate. Sio nani wa syndicate, kuna matatizo. Hivi wewe kwa mfano au sijui
Sole mkongwe, syndicate kwa Kiswahili ndio hujuma.
kuna huyu. Si umesikia pia?
Okay.
Kila kitu kinakuja. Kwa hiyo mwalimu kaondolewa kwa sababu issue inakuja si kufungwa na Yanga. Sio?
Na hilo la hujuma hilo tutarudi nalo vizuri kabisa.
Tutarudi nalo umeona Kwa hiyo ni hilo kwanza amelitolea ufafanuzi, sio kwamba kuna huyu.
Na tutamsikia pia Ahmed ametoa ufafanuzi. Kuhusiana na wachezaji pia wale pia kusimamishwa.
Okay. Kwa hiyo labda nimalizie tu kusema kwamba nadhani kuna kutatua tatizo ni lazima kuna mmoja anaanza kutolewa kafara. Sio kwa maana mbaya. Tunaanza kutibu tatizo. Kwa hiyo ni lazima ionekane uwajibikaji umefanyaje? Umepita. Yaani tuna ndio hivyo. Uwajibikaji umepita. Watu wenye timu yao wanapiga kelele. Kwa sababu hii timu ya watu bwana. Wanapiga kelele. Sasa kama uwajibikaji unapita, tusilalamike.
Sawa.
Hivi sasa ni saa 4 asubuhi na Vodacom tunakuwezesha.
Na Shell. Sasa hivi wamekuja na ofa kabambe kabisa. Wanakuambia jibambe na Shell. Sasa inawezekana kuwa unajiuliza unajibambaje na Shell kila mara unaponunua bidhaa yoyote ile ya Shell Helix. Inawezekana ikawa Shell Helix HX3, inawezekana ikawa Shell Helix HX5, inawezekana ikawa Shell Helix HX7 ama Shell Helix HX8 ama Shell Helix Ultra. Unapata zaidi ya kile unacholipia. Yani unapata oili bora kabisa na zawadi ya vocha yenye thamani ya hadi shilingi 5,000 papo hapo kwa kila chupa utakayonunua. Kwa hiyo utaona namna ambavyo watu wanaendelea kujibamba na Shell muda wote. Kwa hiyo promotion hii imeanza toka tarehe 28 Oktoba na itaenda mpaka pale mzigo wa promotion utakapokwisha. Vigezo na masharti kuzingatiwa, na nikukumbushe tu kwamba zinasambazwa na Vivo Energy Tanzania kupitia mawakala wake kote nchini. Shell, chaguo la mafundi bingwa kote duniani. Sawa, tunamalizia malizia hili la Simba kiungo. Kuna jambo ulikuwa unataka ku
Mimi ambacho nilikuwa nataka kuongezea kwenye eneo ambalo lilikuwa linahusu wachezaji. Sijajua kitu ambacho sijakijua ni kwamba kama kuna malalamiko kuhusu wachezaji, mtetezi wa wachezaji atakuwa ni nani?
Sportanza wanafanya nini?
Ndani ya club si wanalaumiwa hao?
Au ndani ya club, okay.
Yeye mtetezi wao atakuwa nani? Ni wao wenyewe ama vipi? Na kama kuna shida, nani anawasemea shida zao ambazo zipo?
Meneja.
Na kama manager sio? Kwa sababu pia nilipata taarifa fulani kwamba mwalimu pia alienda kuzungumzia shida zao wachezaji kwa uongozi.
Okay.
Moja kati ya maeneo ambayo nadhani mwalimu pia alibugi step unaonekana ni kwenda kuzungumzia shida za wachezaji kwa viongozi.
Akaingia kwenye 18.
Kwa hiyo naye akawa ameingia kwenye
18 hizo.
mfumo, kwenye mfumo. Tumia neno zuri.
Kwenye mfumo 352.
Akaingia kwenye mfumo. Bana wachezaji unajua hujapata.
Usikumbushe watu machungu.
Unaweza kufika bana wachezaji hawajapata mpunga wao, najua jamani, unaona kidogo bana waongene wana vitu vyao wana wasaidie. Sasa mwalimu anatengeneza mazingira, anatengeneza hamu ndani ya club kwa njia hiyo.
Ndio.
Sasa wakati yeye anaona labda anaweza kanafaa vizuri, upande wa pili wengine wanasema ah, wewe vipi bwana, mbona hii mbona sio kazi yako?
Kujichanganya hapa.
Wewe si umekuja kwa sababu ya kufundisha tu hapa. Kwa hiyo nayo pia yapo. Lakini bado nadhani watch out kuhusiana na hili swali langu. Nani anawasemea wachezaji kama wana matatizo yao? Is it manager au na whoever? Sijui nani, kuna mchezaji alisimamisha gari wakati timu inaenda mazoezini, kuna mchezaji akasimamisha gari, sijui ikafanyaje.
Acha bwana.
Yote yanazungumzwa hayo. Umeona bana? Na watu wanaozungumza wanazungumza kwa uhakika wao kabisa, wanasema haya.
Timu inaenda mazoezini, mchezaji anasimamisha gari achimbe
Kuna mchezaji akasema bana si
Akawa traffic.
dawa au
sasa hapana bana, simamisha gari hapo, kuna mtu nakutana naye hapo, kuna mtu ananifuata hapo na gari. Mwingine ya gari nasimama, dereva anasimamisha hivyo.
Ili iweje?
wakati muda wa kwenda mazoezini.
Unaelewa eh? Kuna vitu vingi. Kwa hiyo kuna mambo mengi chungu mzima ambayo yako hapo. Na ndio maana kuna mwingine miongoni mwetu anasema kwamba jamani, kama ni tathmini, basi tathmini ifanyike kuanzia juu kwenye taasisi. Are we going kwenye right track? Tunakwenda kwenye njia ambayo iko sahihi? Kila mmoja anatimiza.
Ndo ile ya clock.
Kila mmoja anatimiza majukumu yake. Nyinyi viongozi mnatimiza majukumu ya hawa, mnatimiza majukumu kama taasisi, na nyinyi wachezaji mnatimiza majukumu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hatuwezi
Sasa kiungo hapo hapo umeongea vizuri sana. Kama management kwa hicho ndicho kisema, Simba wamefukuza kocha Robertinho. Akija kocha mwingine, kama management haitekelezi majukumu yao kwa watu ambao wamewaajiri, mfano ndizo kwa nazo chini ya carpet tangu mechi ya Power Dynamo ya Zambia na hii ya marejiano hapa Power Dynamo.
Power nini? Ah, nifikiri umetaja nyingine hapo.
Sawa.
Sawa?
Sawa, Dynamo. Ni kwamba wachezaji hawajapata posho zao.
Okay. Sasa unaona eh?
Hilo nalo linazungumzwa.
Umeelewa vizuri?
Yani umeona hiyo hilo linazungumza, nasema linazungumzwa.
Ambayo lipo
Lipo kwa taarifa zako ulizopekua za ndani.
kwa taarifa zangu za ndani.
Of course. Lakini swali ni moja. Ni reason ya kufanya vibaya pia kwa wao.
Njaa haina bouncer.
Njaa haina bounce eh? Unaona eh?
Labda hapo ulipokuwa unamalizia mkongo juu ya kuondokana na yes, hiyo hiyo.
Kwenye hii ya njaa hii inatoka
Yes, hiyo ya njaa, kwa sababu ulikuwa unazungumzia kwamba viongozi wao kama wao wanavyotaka kutibu matatizo yote ya jumla. Kuna issue kama hiyo ya posho za wachezaji, akasema kocha akaenda kuzungumza na viongozi juu ya madai ya wachezaji. Kuna malalamiko kwenye kutimuliwa, sio tu ameondoka kocha, kaondoka na kocha pia wa viungo.
Kocha wa viungo.
Kwa sababu gani? Timu haina physique. Na hata alipokuja msimu uliopita Robertinho, kitu alichokuwa analalamika, alisema wachezaji wengi wamechoka, pengine sababu ya umri na nini wamechoka.
Level. Na yeye akapata nafasi ya kwenda kwenye pre-season sasa.
Sio, unanielewa vizuri? Yes, sasa
Kwa hiyo baada ya kwenda kupata nafasi kwenye pre-season, watu wakategemea basi pale patakuwa
so kwenye ile issue ambayo wanasema viongozi inabidi wao washughulikie, watu wanajiuliza, watu wananungunika. Simba Sports hata kuona session zao za mazoezi, mara ngapi tunaona wachezaji wa Simba wakipelekwa kwenye gym kwa ajili ya kutengeneza physique? Ni mara ngapi tunaona wachezaji wa Simba wakienda, mwalimu huyu wa viungo anatimiza majukumu yake proper? Ni nafasi ambazo hazipatikaniki. Leo hao walimu wote, mwalimu wa physique ambaye inalalamikiwa pamoja na mwalimu mkuu, wote wameondoka. Nilikuwa napitia hapa mkeka wa makocha ambao wamepita Simba Sports tangu 2018. Mwezi Juni 2018 alikuwepo Pierre Lechantre Mfaransa. Akaja Julai 2018 Patrick Aussems, akakaa hadi Novemba 2019, huyu alidumu.
Le country likaa siku ngapi?
Lechantre alikuja Januari akaondoka Juni, alikaa miezi mitano.
Miezi 6.
Januari mpaka Juni. Miezi mitano bwana. Patrick Aussems alikuja Julai 2018 akakaa hadi Novemba 2019, almost miaka miwili alimaliza. Kocha wa pili.
Aussems. Na ndio timu ambayo ilifanya vizuri sana.
Patrick Aussems iliingia makundi kwa mara ya kwanza, hatua robo finali sana.
Kwa mara ya kwanza. Na ilifanya vizuri sana ile timu. Na nadhani walicheza kwa swag na wakaifunga na Nkana Devils.
Yaani ile pira biliani ndo tulianza kuiona pale.
Yeah. Okay.
Akaja Van der Broek, huyu Mbelgiji, akakaa Disemba 2019 mpaka Januari 2021.
Van der Broek.
Huyu naye alidumu almost mwaka mmoja na miezi miwili.
Anapoanza sasa huyu naye huyu anaanza sasa ndo anaanza kung'oka kwenye pre, yani nusu kwa nusu. Mtu katikati ya msimu anang'oka.
Sijui unanielewa vizuri, katikati ya msimu.
Anapewa pre-season anang'oka,
Then akapokewa na Didier Gomes da Rosa, Mfaransa, Januari 2021 mpaka Oktoba 2021.
Gomez katikati ya msimu Wakati wa kuanza msimu naye mambo yalikuwa mabaya.
Asante. Akaingia Pablo Franco Martins, Muhispaniola, Novemba 2021 mpaka Mei 2022.
Nusu ya msimu hiyo.
Huyu ni kocha wa tano. Kocha wa tano.
Tano.
Akaja akapokelewa na Zoran Maki. Akaja kuingia msimu mpya Juni 2022, yes, pre-season mpaka Septemba 2022, miezi mitatu.
Kwenye pre-season.
Huyu ni kocha wa sita. Akapokelewa na Juma Mgunda kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Septemba 2022 mpaka Januari 2023, miezi minne.
Yeye alikuwa wa muda, lakini alikuwa wa muda kiateka.
Yes. Baadaye alikuja kupewa mkataba. Alianza wa muda, baadaye akapewa mkataba wa kudumu. Baadaye akaja kupokelewa na Roberto.
Lakini mkataba ambao ulikuwa unamwambia kwamba akija kocha mkuu yeye atakuwa msaidizi.
Bahati mbaya viongozi wa kutuelezea kwa kipengele hapo bayana.
Yes. Ndio ilivyokuwa, ndio ilivyokuwa, kikweli ndio ilivyokuwa.
Wakati anapewa mwanzoni alipewa kama kocha wa muda kwa ajili ya zile mechi za kufuzu Champions League.
Twende mbele, twende mbele, twende mbele.
Baadaye baada ya kuonyesha ubora wake akapewa mkataba wa kudumu.
Yeah, mkataba ulisema kwamba akija kocha mkuu yeye atakuwa na msaidizi wake.
Sawa.
Ndio iko kipengele ambacho tunasema viongozi wa kukiweka wazi.
Yes.
Then Roberto Oliveira akapokea timu Januari 2023.
Katikati ya msimu tena hiyo.
Yes, nusu ya pili ya msimu mpaka Novemba 2023. Kwa hiyo kuanzia kwa Pierre Lechantre Januari 2018 mpaka kwa Robertinho anapoondoka Novemba 2023 ni kipindi cha miaka mitano. Simba imekuwa chini ya makocha 8 tofauti.
Sasa ndio maana
Ndo ile hoja ya viongozi nao ulizungumzia hoja msingi sana kwamba kama unahitaji kutibu kansa inabidi uanzie mahali ambapo tatizo limeanza kula, then uende deep, nini chanzo?
No, ni muda sasa mimi naulizia hivi. Why inapofika kocha huyu anapoanza na timu katika pre-season, yani kwenye anaanza anachukua anaingia katikati. Kinapofika kipindi cha pre-season anakuwa na timu, alafu kwa nini yeye ndo anashindwa? Sio, umeelewa vizuri yani?
Nakuelewa.
Anapata nafasi ya kuingia katika pre-season, alafu inapofika muda wa pre-season yeye ana fail kwenye kile kipindi. Sio? Siku moja nilisema
Ambacho mwanzo ulisema kwamba inaweza ikawa ni sahihi ama sio sahihi.
ama sio sahihi. Lakini ukiingia katika timu kwenye katikati ya msimu hauwezi kuinject kitu chochote ambacho kipo nje ya kile ambacho umekikuta. Kwa sababu gani? Utakwenda sambamba na kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Inapofika kwenye season sasa, unakuja usajili mpya, pre-season ndio inaanza na unakuja hapo ndipo sasa unakuja kuinject zile mbinu zako, falsafa zako.
Falsafa zako.
Sasa hizo falsafa zako kama zitakuwa ziko sawa, utaiona timu jinsi inavyocheza. Kama haziwezi kuwa sawa, utasikia manunguniko mengi sana.
Ndo haya hapa.
Ndio nadhani yeah.
Nashinda mtaalamu kachoka.
Always timu inapokuwa na mwalimu ambaye anatoka, akija Wilson Oruma akaanza kuifundisha ile timu, ataanza kubeba alipoishia mwenzake, atauliza ulikuwa nini, wanapigana simu hapa kwa kuna hivi kuna hivi, na hata hivyo atapata support ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wako ambao wanaamini mwalimu amekuja mpya na sisi tutapata nafasi ya kucheza, walikuwa wachezi.
Alipoishia mwenzie.
Waliokuwa wanacheza watasema acha tupambane, niendelee kupambana ili niendelee kumvutia mwalimu niweze kupata nafasi. Kwa hiyo kwenye kipindi cha mechi hizo zitakuja hapo katikati hapo kutoka alipotoka mwalimu, utaona moto unakuja, moto moto moto, alafu baadaye wanarudi kwenye normal ile situation. Mimi nishapata nafasi, mwalimu ananiamini, kwa hiyo nitaendelea kubaki katika ile normal situation. Ukitaka kuliona hili, angalia mwalimu anayekuja baada ya hapo. Unaweza kaiona timu inakwenda kwenye
Ila huyu mwalimu si
Ndio ile inapanda, ndio ile tunaita honeymoon period.
alafu ikishafika kwenye eneo fulani wakishamzoea,
Kila kocha mpya anapokuja, yes.
kiungo, huyu mwalimu anayekuja ndio anaanza moja na Simba.
akishazoea.
Kwa sababu Simba toka mwalimu Robertinho ameingia, ina maana kwa msimu huu ameanza kulalamikiwa kwamba Simba icheze vizuri.
Yeah.
Simba icheze vizuri. Anapata points 3 ila Simba icheze vizuri.
Unajua hata unajua anayekuja kwa sababu ndio kwanza timu yake mpya.
Kwa hiyo anaanza moja. Si ndio anaanza moja yani.
Yeah. Unaona kwa nini kwa nini timu ilikuwa Robertinho alipata matokeo mazuri?
Anatakiwa kubadilisha vitu vingi.
Ndio hichi ninachokisema, bado alikuta timu iko kwenye msingi wa mwalimu aliyopita, mwalimu Juma Mgunda.
Mgunda.
Bado timu ilione na hivyo.
Wakati anaanza sasa kuinject mifumo yake ndio unavyokuiona timu.
Sasa
Na hapa tulikuwa tunasema mtu mpe muda, mpe muda, mpe muda.
unajipa muda gani?
Lakini muda ukiendelea bado ulikuwa huoni kitu gani kinabadilika.
Na Tunu ameuliza kitu cha muhimu, huyo kocha anayekuja naye itachukua muda mrefu kwa kiasi gani kuinject hizo falsafa zake? Kumbuka anayekuja sasa hivi sio kocha mkuu, anachukua timu Kadena atakayeiendesha kwa muda. Then baada ya hapo kipindi ambacho Kadena akimaliza naye kipindi chake cha fungate kwenye majukumu mapya na wachezaji kuanza kufeel harmony situation, atakuja kocha mkuu naye mpya.
Mtazamo wangu sasa unachoka hicho unachokisema
Katikati.
Ndo kauli ya Simba Sports kwamba hao watakuwa makocha wa muda wakati viongozi wanafanya juhudi za haraka kuwapata makocha wa kudumu. Ndio taarifa ya klabu.
Nitakupa mtazamo wangu kwenye hilo baada ya kuwa nimetoka kuangalia katikati.
Tukishatoka kati. Sawa.